Mwana Steam TV, Mwana Sport, karibu kuweza kutazama magoli mbalimbali yaliyofungwa na Ranga Chivaviro ambaye huyu ni forward anayehusishwa zaidi kujiunga na timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africa, ambao kwa sasa wapo katika rada ndefu sana za kuweza kusaka forward ambaye anaweza akafikia malengo na kuweza kuziba pengo lililoachwa na Fiston Kalala Mayele. Watu wengi wamekuwa wakimuhusisha Ranga Chivaviro kuweza kuja kuziba pengo hili ambalo limeacha wazi na Fiston Kalala Mayele. Haya ni baadhi ya magoli ambayo yamefungwa na mchezaji huyu katili Ranga Chivaviro ambaye alikuwa Marumo Gallants, lakini kwa sasa yupo Kaizer Chiefs pale South Africa. Hebu tuweze kutazama magoli haya ambayo yamefungwa kikatili sana na huyu Ranga Chivaviro, ambaye akija pale Dar es Salaam Young Africa wanaamini ya kuwa atakwenda kuzima yale yote ambayo yameonekana yakiwa na maswali mengi kweli kweli. Basi hapa tunakwenda kuyaangalia magoli haya baadhi ambayo yamefungwa na Ranga Chivaviro. Ukiangalia Dar es Salaam Young Africa wameweza kujiimarisha katika maeneo mengi sana, ikiwemo katika viungo wachezeshaji, na sasa wana combination ambayo inaitwa MAP, yani Maxi Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua, lakini wanamkosa yule mtu ambaye anaweza akasimama pale mbele na kuweza kuwapa matokeo ambayo wakina MAP watakuwa wanayafanya kuwapelekea pale mbele wa kuweza kumaliza. Ranga Chivaviro anahusishwa sana katika kumaliza hilo. Ranga Chivaviro anahusishwa sana katika kuja kukata kiu ya wananchi, katika kuja kukata kiu ya wapenzi na washabiki wa Dar es Salaam Young Africa. Huyu Ranga Chivaviro je, hatakuja? Maana tunatonywa ya kuwa rais wa Dar es Salaam Young Africa yani Engineer Hersi Said yuko viunga vya South Africa kuweza kuisaka saini hii ya huyu Ranga Chivaviro. Ranga Chivaviro, wewe embu njoo Tanzania, wananchi wanakuhitaji. Oh, kwa magoli kama haya ni nani ambaye atamkataa Ranga Chivaviro jamani? Akija kupokea pasi za kutoka kwa Yao Kouassi, akija kupokea pasi kutoka kwa Stephane Aziz Ki, akija kupokea pasi kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli, akija kupokea pasi kutoka kwa Professor wa mpira, huyu si mwingine mu Ivory Coast mwenye bleach kichwani anayetishia sana sana ni Pacome Zouzoua. Huyu Ranga Chivaviro, hui, mbona atafunga sana. Ranga Chivaviro njoo Tanzania, Ranga Chivaviro njoo Dar es Salaam Young Africa. Hii ndio dua kubwa sana ambayo inaombwa na wana Dar es Salaam Young Africa, inaombwa na wapenzi na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa. Ranga Chivaviro uweze kuingia viunga vya Jangwani. Ally Kamwe mbona watamkoma, Ally Kamwe mbona atazungumza sana. We Ranga Chivaviro ukija utatoa staili gani? Maana Mayele aliacha staili ya kutetema mpaka leo mzimu wa kutetema unawatesa. We Ranga Chivaviro ukija Jangwani utaacha alama gani? Haya ndio maswali mengi ambayo mwananchi anajiuliza. Oho, basi tusubiri, maana rais wa Dar es Salaam Young Africa yuko South Africa sasa. Je, atakuja na majibu hayo? Dirisha dogo hilo linakuja au wanamtaka Ranga Chivaviro? Hebu tuangalie, tuendelee kuangalia magoli yake. Ui, kwa kweli wana Yanga wanamtaka Ranga Chivaviro.
Basi kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kulibonyeza hilo neno subscribe. Itakuja alama ya kengele, bonyeza. Litakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem zitakazokuwa zikijiri ndani ya Steam TV.
Kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa.